يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان. فالجهد في جمع العلوم يضيع إن حل الرياء دواخل الإنسان. واحفظ زمانك رأس مالك إنه هبة العظيم الواحد المنان.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المتقين وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. إخوة الإيمان, hii ni fursa kubwa sana ya sisi Waislamu kudirikana mahala kama hapa kwa kualij baadhi alqadaya allati ikhtalafna fiha, na hii ndiyo njia ya Waislamu kufika kwenye suluhisho. Ama shekh fulani kusimama huku, shekh fulani kipembe hiki, suluhisho haliwezi kupatikana. Na Waswahili wamepata sana katika mfano wao waliosema, ndovu wawili wakipigana nyasi ndio huumia. Sababu shekhe wa upande wa huku ni ndovu na shekhe wa huku ni ndovu. Sasa wanapokhtalifiana, kuna wale awam wao sasa ndio hupata matatizo. Haya masala ni namna gani? Shekhe huyu ametupa dalili hii, shekhe huyu asema hivi, yule asema lile, lakini tukidirikana kama hivi ndiyo suluhisho laweza likapatikana. Na ndiyo nakumbuka Al-Malik Fahd, siku moja kuna bwana aitwa Suleiman bin Atiq ambaye alikuwa ni rais Al-Haramain Al-Sharifain, alimwandikia barua Al-Malik Fahd.
Afwan, katika maziratan, katika mkataba nafikiri tumezungumza yasitaje majina ya watu na sote tumefikiana katika kama hilo, kwa hivyo umetoka chini ya maudhu.
Naam. Majina ya watu namna gani sababu? Hapa tumesikia watu wakitajwa hapo.
Katika mkataba tumesema kwamba majina ya watu ambao wako katika muhawara wasitangaziwe, lakini ikiwa ni watu watakuwa dalili ya vitabu au ni makala mtu alitoa kwenye magazeti ya nje, sio katika wale muhawirina, tuwapa ruhusa.
Sawa. Sawa. Shukran. Yule bwana Suleiman bin Atiq alitaka idhni ili azuilie mawalid ambayo yasoma fil Haramain Al-Sharifain. Al-Malik Fahd akamwambia, akthariyatul muslimina tukhalifukum ar-ra'ya fala budda min an-niqash bil husna, lazima mukae kujadiliana kwa njia mzuri, sababu mnapojadiliana kwa njia ambayo kwamba ni nzuri ndiyo suluhisho litakuwa limepatikana. Kwa hiyo sisi tumekaa natanakashu bil husna ili kupatikane suluhisho katika mashakil na matatizo ambayo tumesikia. Maudhui ya leo ni kuhusu masala ya makaburi peke yake, kujengewa makaburi, kuvunjwa na makaburi kutolewa walio ndani, baina almuayyidin wal muaridin. Hapa tumesikia Sheikh aliondoka ametusomea aya na akatuambia hakuna ila ni hiyo tu katika Qur'ani tukufu, Na kabla ya kutusomea aya akatuambia kwamba sisi Waislamu sheria yetu tuichukua kutoka katika Al-Qur'ani. Naam, sahih. Sisi Waislamu tuchukua sheria kutoka katika hadithi za Mtume, sahih. Lakini kuna mafahim katika Qur'ani na kuna mafahim katika hadithi. Na wanaozuoni katika haya mafahim yaliyoko kwenye Qur'ani na haya mafahim ambayo yako katika hadithi ndiyo wametofautiana, na ndiyo ukaona kuna madhahib shatta, huyu amepita njia hii tangu wakati wa masahaba. Mtu usoma aya akaelewa namna fulani, yule usoma hadithi akafahamu namna fulani. Kisa cha Ashabil Kahfi ni kisa ambacho kwamba chajulikana sana, na Qur'ani imetuambia qala alladhina ghalabu ala amrihim. Lakini suala, man hum alladhina ghalabu ala amrihim? Tumeambiwa kwamba Suyuti amesema kwamba humul mu'minuna, ni waumini. Mwingine akasema ni wale ashabi nufudhi kama namna tuliosikia. Sasa likino nani hawa? Qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim masjida. Tumepewa riwaya kwamba ni waumini tu, riwaya nyingine ikaja ikawa kuna sehemu mbili. Sasa ni kina nani hawa? Tukaambiwa kwamba tayari ishakuwa ni mushkili kwa sababu hawajulikani. Man hum alladhina ghalabu ala amrihim? Ashabi al-Kahfi, Qur'ani yatuambia ala innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Ni watu ambao kwamba walimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu akawapa uongofu. Baada ya kuhakiwa kisa chao, mwisho kabisa Mwenyezi Mungu atuambia idh yatanazauna bainahum amrahum, pindi walipokuwa watu wakishindana katika jambo lao. Qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim masjida, wale ambao kwamba walikuwa na ghalaba wao walisema tutajenga msikiti. Lau tungeliambiwa qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna baitan, tungelikuwa tuna mushkili, ni kino nani hawa, mbona lanattakhidhanna baitan? Lakini lanattakhidhanna alaihim masjida, siyaq yaonyesha kwamba walikuwa ni watu waumini, hata kama kuna khilafu, lakini kwa siyaq lanattakhidhanna alaihim masjida, tutajenga yulao msikiti. Kama kuna khilafu, lakini kwenye khilafu kuna alqaulu rajih yake ni marjuh. Tumeona kwamba hawa watu walikuwa ni waumini, na ndiyo aliyosema Imam Al-Fakhr Ar-Razi katika tafsiri yake kwamba kanu muslimin. Masala ya kujengewa misikiti, kujengewa makaburi ni masala ambayo kwamba yamepata khilafu kubwa sana kwetu sisi Waislamu. Na tumesomewa hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama laana Allahu al-yahuda wan-nasara ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid, na tukaambiwa naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama an tajsisi al-qubur wa anil bina, Mtume amekataza kupakwa makaburi na kujengewa. Hizi zote ni ahadithi ambazo kwamba zafahamika kwamba ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, lakini mafuhumi ya wanawazuoni, na hapa ni lazima turudi kwa wanawazuoni na tutaanza kwa masahaba, kwa sababu mimi siwezi kuifahamu nasi kumshinda sahaba, ima ameipokea yeye au amekaa na wale ambao kwamba waliopokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hum adra minna, wao wajua zaidi kuliko sisi. Sahabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam walifahamu namna gani masala haya? Kwanza tuangalie masala ya naha. Hapa hatukufafanuliwa masala ya naha, Mtume amekataza. Tumeambiwa kuwa naha Mtume amekataza, lakini ahadith ambazo zatuambia naha Rasulullah si moja wala si katika makaburi peke yake. Hadithi za naha zimekuja kwa pande nyingi sana, lakini wanaozuoni au kuanzia masahaba hawakufahamu kwamba kula naha kuwa ni ya taharimu, na waliokuja baada ya masahaba ambao ni maimamu pia hawakufahamu kwamba kula naha la yufidu illa tahrim. Wamefahamu mafahimu kadha wa kadha. Masala ya kaburi ya Mtume, hapa tumemsikia shekhe ametuambia kwamba riwaya Sayyidina Abubakar, masahaba alipotofautiana, je, tumjengee Mtume tusimjengee? Sayyidina Abubakar akamwambia la, Mtume hakuna kujengewa. Maneno haya yapingwa ni Ibn Qayyim al-Jawziyya. Kwanza Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya ambaye ni mwanafunzi mkubwa wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, katika kitabu chake Al-Qasidatu Nuniya athubutisha kwamba kaburi ya Mtume imejengewa. Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya katika Al-Qasidatu Nuniya athubutisha kwamba kaburi ya Mtume imejengewa. Asema namna gani Ibn Qayyim al-Jawziyya? Atuambia katika abiati nyingi, lakini tushike ubeti mmoja tu. Faajaba rabbul alamin duaahu faahatahu bithalathati aljudrani. Baada ya kuelezea kaburi ya Mtume, Mtume aliomba nini, mwisho wa yote Ibn Qayyim al-Jawziyya katika Al-Qasidatu Nuniya gombo la 180 atuambia faajaba rabbul alamin duaahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaijibu dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba. Faahatahu, ikazungukwa kaburi ya Mtume bithalathatin judranin, kwa vipia vitatu, kuta tatu. Sasa imejengewa haikujengewa? Na alothubutisha ni Ibn Qayyim al-Jawziyya katika Al-Qasida An-Nuniya gombo la 180 atuambia kwamba faahatahu bithalathatin judran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuijibu dua ya Mtume ni kaburi yake ikazungukwa ni kuta tatu. Kuta zile hazikusimama zenyewe, zile kuta katika kaburi ya Mtume ikiwa ni thalathatun judran hazikusimama zenyewe. Kwa hiyo Ibn Qayyim al-Jawziyya atuambia kwamba kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama imejengewa tena si kuta moja, thalathatun judran. Huyo ni Ibn Qayyim al-Jawziyya amefahamisha namna hiyo. Masahaba wamefahamu namna gani katika masala haya? Na tumetajiwa hapa kwamba masala ya kujenga makuba katika kaburi ilianza mwaka wa 200 na ndiyo masala namna shekhe aliyotufahamisha. Je, ndiyo vitabu vyote vya tarikh vimefahamisha namna hiyo? Unaposoma katika vitabu vya hadithi, Sahih al-Bukhari kama alivyoashiria shekhe kwamba ndiyo kitabu kikubwa chenye kutegemewa, sahih. Tukiwa sisi twaitegemea Sahih al-Bukhari, tusome katika Sahih al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari atajia hadithi muallaq katika sahihi yake, atuambia walamma mata al-Hasan ibn al-Hasan ibn Ali darabat imra'atuhu al-qubbata ala qabrihi. Alipokufa al-Hasan bin al-Hasan bin Ali, mke wake alipiga qubba. Al-Badr al-Aini ametaja al-qubba katika Sahih al-Bukhari, ametaja fustat, lakini hiyo iko kwenye Sahih al-Bukhari na hatukuambiwa hapa, lakini hiyo iangalie katika Sahih al-Imam al-Bukhari radiyallahu ta'ala anhu utaiona. Ni nani ambaye aliwafanya masahaba wafanye kitu kama hiki? Ni kama namna tuliofahamisha kwamba mafuhumu ya masahaba katika naha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama hayakulenga mahala pamoja. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin min ba'di allu alaiha bin nawajid. Na akatwambia tena Mtume sallallahu alayhi wasallama, iqtadu billadhaini min qabli, wafuateni wale ambao watakuwa baada yangu, ambaye ni Sayyidina Umar min ba'di Sayyidina Umar na Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Hawa Mtume alayhi salatu wasalam atuambia tuwafuate, na ikishakuwa Mtume alayhi salatu wasalam ametuambia kuwafuata, ni sisi kuwafuata. Tumwangalie Sayyidina Umar ambaye Mtume ni mmoja katika aliyotuambia tuwafuate, na akatuambia alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin, na yeye Sayyidina Umar ameingia katika alkhulafai ar-rashidin. Tumsome Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Al-Badr al-Aini, huyo ni mmoja katika walioisherehe Sahih al-Imam al-Bukhari. Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani amesherehe Sahih al-Bukhari, na Al-Badr al-Aini vile vile ameisherehe Sahih al-Imam al-Bukhari, na yote tunayosema kitabu chake kiko hapa. Chochote tunachokwambia ushahidi wake wa kitabu uko hapa. Al-Badr al-Aini yatuambia katika sherehe yake li Sahih al-Bukhari, wa daraba Umar radiyallahu anhu ala qabri Zainab ibnat Jahsh Walarabat Aishatu ala qabri akhiha Abdurrahman bin Abi Bakar fanazaahu ibn Umar walarabahu Muhammad ibn al-Hanafiyya ala qabri Ibn Abbas. Atuambia Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ambaye ni huyo alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin allu alaiha bin nawajidh. Sayyidina Umar katika kabri ya Zainab bintu Jahsh, ambaye alikuwa ni ihda zawjati rasuli sallallahu alayhi wasallama, aweka fustat katika kaburi yake. Fustat ni kitu ambacho kwamba kimezunguka, na Al-Badr al-Aini ameelezea kwamba kuna tofauti ya Waarabu kutumia kilma cha al-fustat. Watu wa magharibi wana istilahi yao, na moja katika kauli amezozitaja ni kwamba ni kubba. Huyu ni Sayyidina Umar katika kaburi ya Zainab bintu Jahsh radhiyallahu ta'ala anha, ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na vile vile atuambia kwamba Sayyidatina Aisha aliweka katika kabri ya ndugu yake Abdurrahman ibn Abi Bakr radhiyallahu ta'ala anha, lakini Abdullah bin Umar alipokuja fanazaahu, akaiondosha ile fustat ambayo iliyokuwako. Hii ni ijtihadi ya Ibn Umar na hii ni ijtihadi ya Sayyidatina Aisha radhiyallahu ta'ala anha, lakini twamuona nana Aisha aweka fustat katika kaburi ya ndugu yake Abdurrahman ibn Abi Bakar. Tunaposoma Al-Isaba fi tamyiz as-sahaba ya Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani atuambia hivi: akhraja Ibn Sa'd an al-Waqidi bisanadihi ila Tha'labah ibn Abi Malik qala mata al-Hakam ibn Abi al-As fi khilafati Uthman فضرب على قبره فسطاط في يوم صائف فتكلم الناس في ذلك فقال عثمان قد ضرب في عهد عمر على زينب بنت جحش فسطاط فهل رأيتم عائبا عاب ذلك؟ Hafidh bin Hajar katika Al-Isaba mujalladi ya pili gombo la 91 tuambia alipokufa Al-Hakam ibn al-As, moja katika sahaba tu Rasulullah, Al-Isaba ni fi tamyizi sahaba. Al-Hakam ibn al-As alipokufa, katika kaburi yake kulijengwa, watu wakaanza kuleta maneno, mbona kufanywa hivi, mbona kufanywa hivi, mbona hili, mbona hili. Sayyiduna Uthman bin Affan ambaye ni mmoja katika al-khulafa ar-rashidin, ambao ndio hao alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa. Mtume atuambia lazimieni na mwenendo wangu na mwendo wa al-khulafa. Sayyidina Uthman aliposikia yale maneno, huyu asema hivi, yule asema vile, huyu asema hivi, Sayyidina Uthman akamwambia faqala Uthman qad duriba fi ahdi Umar ala Zainab binti Jahsh, wakati wa Sayyidina Umar katika kaburi ya Zainab bintu Jahsh kuliwekwa fustat. Kisha Sayyidina Uthman akamwambia fahal raaitum aiban aba dhalik, je, mulimwona mtu ambaye jambo hilo alilitia illa au kulitia kasoro? Haya ni maneno yaangalie katika Al-Isaba fi tamyizi sahaba ya Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani. Kwa hiyo tumeona kwamba kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallama limejengewa na amethubutisha Ibn Qayyim al-Jawziyya. Kisha sikujengewa tu, ikiwa sisi twamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume twafuata masahaba, baada ya masahaba twafuata maimamu waliofahamu sawasawa mwenendo wa Mtume na suna zake kama namna waliozifahamu masahaba, na wao wakapokea kwao. Kaburi la Mtume liko ndani ya msikiti, limejengewa na liko ndani ya msikiti. Ikiwa mara nyingi sisi tuambiwa ni ndugu zetu jambo fulani ni kadhaa, kwa sababu halikuwako wakati wa masahaba wala katika wakati wa tabiina wala katika alqurunu thalathatul fudla. Sababu sisi kama jambo halikuwa wakati wa Mtume tutaka masahaba, halikuwa wakati wa masahaba tutaka alqurunu thalathatul fudla. Hapo ndio mwisho. Masala mengi tumeambiwa halikuwa wakati wa Mtume, wakati wa masahaba, wala katika alqurunu thalathatul fudla. Je, kaburi ya Mtume kuwa imejengewa na iko ndani ya msikiti haikuwa katika alqurunu thalathatul fudla?
Katika hizo alqurunu thalathatul fudla haikuwa katika ile karne ya kwanza ambayo ndiyo bora zaidi kuliko zile mbili ambazo kwamba ziko baada yake. Kula mmoja aelewa na kula mmoja afahamu. Kwa hiyo masala ya kujengewa katika alqubur ni masala lazima turudi kwa wanawazuoni, na tukirudi kwa wanawazuoni masala haya lazima tuyaangalie pande zote. Usisome mwanachuoni fulani amesema kadhaa ikawa
Amefahamu namna kadhaa, muangalie mwingine naye amefahamu namna gani, kisha ndio utoe hukumu katika nasi kama zile. Na mwingine kama umetoa hukumu mwanachuoni fulani, huyu usimnyime haki yake, kwa sababu idha hakama alhakimu fajtahada fa asaba falahu ajran wa idha ijtahada fa akhtaa falahu ajrun wahid. Mtume alayhi salatu wassalam ametupa kipimo hiki. Hakim anapotoa hukumu akijitahidi akipata falahu ajrani, na akikosa falahu ajrun wahid. Kwa hiyo masala haya tumeona kaburi la Mtume alayhi salatu wassalam limejengewa. Na wakati wa masahaba kuna makaburi kadha wa kadha ambayo kwamba ilikuwa kuna kubba. Kaburi ya Mtume baada ya kuwa kuna thalathatun judran, kisha kuna alqubbatul khadra. Kubba liko katika kaburi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Dalili katika masala haya ni nyingi, lakini kila mmoja amepewa sehemu fulani kuzungumza, hatuwezi kuchukua sehemu kubwa kuelezea upande mmoja. Tumeona kwamba pale tunapojenga huwa makaburi, lazima tuzungumze kwa kuchunga wakati, kama alivyofahamu shekhe na wengineo kwamba ikiwa Mtume amekataza kujengwa ni kwamba kinyume chake ni kuvundwa. Hii ndio mafuhumu aloyafahamu shekhe. Lakini tufahamu kwamba wanaozuoni wote hawakukubaliana kuvunda, wametofautiana kujenga, waliojawizisha kujenga yafaa na ambao kwamba hawakujawizisha. Na waliojawizisha kwamba waweza kujenga ni kwamba kuvunda huvundi, na ndio namna Alimamu Shafi'i radhiyallahu ta'ala anhu alivyosema katika kitabu chake Al-Umm. Masala ya maiti, maiti katika Uislamu ana heshima kubwa sana. Siku moja Mtume alayhi salatu wassalam alimwona Amr ibn Hazmi ittakaa ala qabrin, ameitegemea kaburi. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia Amr ibn Hazm, kama namna aliyotaja Al-Hafidh ibn Hajar Al-Asqalani katika Fathul Bari, akamwambia la tuudhi sahib al-qabri, usimuudhi mwenye kaburi. Kitu gani alichofanya Amr ibn Hazm? Wa isnadu hadha al-hadith sahih, ashara ila dhalika Al-Hafidh ibn Hajar Al-Asqalani fi Fath al-Bari. Amwambia Mtume Amr ibn Hazm, la tuudhi sahib al-qabr, usimuudhi mwenye kaburi kwa kuwa ametegemea. Leo Waislamu, ikiwa Mtume amwambia mtu usitegemee kwenye kaburi kwa sababu kutegemea kwa muudhi maiti, leo kwenda kumfukua maiti Muislamu umtoe ndani ya kaburi lake, wafikiri kitu hiki ni sawa? Tumwangalie Alimamu Maliki katika Muwatta yake kuonyesha kwamba kitendo hiki kimelaaniwa. Soma katika Muwatta ya Imamu Malik, babu al-ikhtifa, mlango wa al-ikhtifa. Alimamu Malik radiyallahu ta'ala anhu, hadithi aliyopokea atuambia, hadathani Yahya an Malik an Abi Rijal Muhammad ibn Abdurrahman an ummihi Amrata bint Abdurrahman annahu sami'aha taqul la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama المختفية والمختفية، يعني نباش القبور. قال الإمام السيوطي في تنوير الحوالك: هذا التفسير من قول مالك ولا أعلم أحدا يخالفه في ذلك. عبد الرحمن أمبكي مماك عمرة، عمرة أسمع أممسكي أنتم صلى الله عليه وسلم لعن رسول الله المختفية والمختفية. Mwenyezi Mungu amemlani, Mtume amemlani al-mukhtafiya wal-mukhtafiya. Al-Imamu Malik radiyallahu ta'ala anhu akatufasiria al-mukhtafiya ni nani wal-mukhtafiyata ni nani. Akasema Al-Imamu Malik, yani mubasha al-quburi, ni wale wenye kufukua makaburi. Wale wenye kufukua makaburi. Mtume atuambia huyu mwanamke katika riwaya yake, Mtume sallallahu alayhi wasallama amewalaani watu kama wale.
Na Ibn Abdul Barri asema hii ndio tafsiri ya Imamu Maliki, wala ara ahadan yukhalifu, wala sikuona yoyote ambaye amemukhalif alimamu Maliki katika tafsiri hii. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia kasru adhmi almayit, kuvunja mfupa wa maiti, kakasrihi hayya, ni kama kuuvunja mfupa ule wakati alipokuwa hai. Hufai mwanadamu katika hali ya uhai wake kuvunja kiungo chochote katika kiungo chake, na vile vile katika hali ya kufa jambo kama hili hufai kulifanya. Na ndiyo Muhammad Nasiruddin al-Albani katika Ahkamu al-Janaiz wa Bid'aha alipoitaja hadithi hii akasema, nastafidu min hadha alhadithi shay'ain, katika hadithi hii tupata faida vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kwamba ni haramu kufukua kaburi ya maiti, ni haramu kufukua kaburi ya maiti. Sababu ndani ya kufukua kaburi ya maiti kuna ile mifupa yake pengine kuivunja, kuna ule maiti mwenyewe kuudhika, na haya mambo yote Mtume sallallahu alaihi wasallama ametukataza. Hufai kumuudhi maiti, na hakuna udhia mkubwa kama kwenda kumtoa mtu pengine kwa tuhuma tu kwamba watu huja kuabudu, ni tuhuma tu hiyo. Wala hakuna Muislamu mpaka leo mwenye kuabudu kaburi, mpaka leo hakuna Muislamu mwenye kuabudu kaburi. Na kama umeona watu fulani labda baniani huja au nani huja kwenye kaburi akafanya sofa, wewe fanya kama namna wanavyofanya Madina na mahala kwingine, huwekwa watu wakalinda kuwazuilia wale ambao kwamba labda twadhania watafanya shirki au twadhania wataabudu makaburi, wale tuwawekee watu wawalinde ili wasifanye shirki mahala kama pale. Tuweke mabao kwamba ewe mwenye kuja kuzuru mahala kama hapa, twakutahadharisha na shirki, twakutahadharisha na kumwabudu maiti, twakutahadharisha na kumwomba maiti. Haya ndiyo yenye kufanywa, sio kumfukua maiti wa Kiislamu, kumtoa mahala alipozikwa, nyumba yake. Ibn Taymiyyah atuambia katika Iqtidau Sirat al-Mustaqim, asema Ibn Taymiyyah radhiyallahu anhu katika Iqtidau Sirat al-Mustaqim kuelezea heshima ya kaburi ya Muislamu, asema fa inna qabra al-muslimi lahu min al-hurma ma jaat bihi sunnah, kaburi ya Muislamu ina heshima kama namna hadithi za Mtume zilizothibitisha heshima yake. Idh huwa baitu lmuslimi almayit, kwa sababu ndiyo nyumba ya Muislamu alikufa ile kaburi. Fala yutraku alayhi shay'un min an-najasat bilittifaq, hakufai kuachwa najisi katika kaburi kwa ittifaqi ya wanazuoni. Wala yuta, haikanyagwi kaburi. Wala yuttakau alayhi indana wa inda aljumhur, haitegemewi kwetu sisi na kwa wanazuoni wengi. Wala yujawaru bima yudhi al-amwat, wala pale karibu ile kaburi hakufai kufanya lolote katika ambayo kwamba huudhi maiti. Min al-aqwali wal af'ali al-khabitha, katika maneno na vitendo vibaya. Wa yustahabu inda itiyani, na kwa sunia wakati wa kujilia kaburi, assalamu ala sahibi, kumpigia salamu yule ambayo kwamba yuko ndani ya ile kaburi. Kwa hiyo kaburi ndiyo nyumba ya maiti Muislamu. Sasa swala tutauliza, ikiwa Shekhe Jundani mathalan tumetoa tuhuma, si hakika kwamba watu huenda kuabudu, hii kaburi iliyotolewa hapa Sakina ni nani alikuwa akija kiabudu? Kwa haina ziara, haina chochote, tumeifukua nayo kwa njia gani? Si maana kwamba kule tumekubali kwamba yafaa kufukuliwa, la, lakini lau tumekadiria namna hiyo. Haya, hii nyingine kama ilifukuliwa hapa, ilifukuliwa kwa tuhuma gani? Ni nani alikuwa akiabudu? Nyingine kadha wa kadha ambazo kwamba tumezifukua, ni nani alikuwa akifanya ibada? Hakuna Muislamu mwenye kuabudu kaburi. Sisi naam, خلاص, sisi ndio wenye kufanya ziara kama namna Mtume aliotuamrisha. Hatufanyi ziara kwa vichwa vyetu, ni kama namna Mtume aliotuamrisha, lakini hatuabudu kaburi sababu twajua ibada hafanyiwi na Mwenyezi Mungu, lakini twaheshimu kaburi kwa sababu kaburi yatakiwa kuheshimiwa kwa sababu ni nyumba ya maiti Muislamu. Kisha Shekhe aliondoka hakututajia hata sahaba mmoja aliyofukua kaburi, wala tabiina aliyofukua kaburi, wala mwanachuoni hata mmoja. Kwa hiyo shekhe atakayokuja sasa tumuomba atutajie ni sahaba gani aliyofukua kaburi, ni mwanachuoni gani aliyofukua kaburi, ni shekhe gani aliyofukua kaburi. Tumuomba akija baada ya kutufahamisha mengine, na hayo pia tufahamishe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.